Nakusalimia mpendwa mtazamaji wangu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom, shalom. Kama ilivyo ada, niitambulishe, ninaitwa Pastor JR. Kachira. Na leo tena kwa neema ya Mungu nimesukumwa nizungumze na wewe ujumbe huu. Ujumbe huu wa leo, Mungu ameniambia kabisa kabisa kwamba yeye ambaye unayemhusu atauelewa tu, kwa sababu sauti yake Mungu itakuwa kubwa zaidi, ili kusudi anayetakiwa kuelewa auelewe. Ameniambia nikwambie katika somo hili ambalo nimeliita jina hilo, ipo siku moja. Ipo siku moja. Kaniambia nikwambie kwamba ipo siku moja ambayo imeandaliwa katika ufalme wake ya kukuondoa kwenye kila aina ya magereza. Ameniambia kuna watu ambao wapo katika magereza ya ndoa. Kwao ndoa ni kama imekuwa tabu, imekuwa kama ndoano, mambo yametawanyika, lakini anasema ipo siku ameiandaa kuyarejesha. Ameniambia pia nikwambie wewe ambaye upo katika magereza ya umasikini, magereza ya dhambi, magereza ya addiction, magereza ya kuvunjika moyo, magereza ya uzao usiokukumbuka, uzao mkorofi, ya kwamba siku imeandaliwa moja kwa ajili yako na Mungu atayaondoa yote, utayasahau kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana unapokwenda kusikiliza ujumbe huu. Kwa nini Mungu amesema kwamba yupo radhi sasa kwa ajili ya kukusaidia? Na wengine siku yao ni leo hii. Wakati unasikiliza ujumbe huu na kuufuatilia, ndio siku yako ya kutoka. Amesema sababu kubwa ambayo atafanya kwa sababu kwa maana kwamba wewe utoke, sababu pekee kubwa ni kwa sababu amekuteua na amekuchagua katika ufalme wake. Amekugeuza kuwa ufalme. Tutasoma maandiko na naamini utakuwa unanielewa. Biblia inasema wazi katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza mstari kuanzia ule wa 4 mpaka ule wa 6 ya kwamba Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha kwa dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amen. Ya kwamba kwa Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo tumefanyika kuwa ufalme. Sababu kubwa ambayo amesema kwamba atakusaidia akutoe ni kwa sababu upo tayari ndani ya ufalme. Biblia imesema kwamba kupitia Yesu Kristo, sisi ambao tumemjua Yesu Kristo na tunaishi ndani yake, tayari tumeshafanyika kuwa ufalme. Na hiyo pekee imekuwa sababu ya kwamba Mungu lazima ashughulike na sisi, kwa sababu tangu enzi za zamani katika historia ya Mungu kudili na wanadamu, alikuwa wakati wote alikuwa akiwakomboa wafalme, na kwa sababu hiyo, kwa kuwa na sisi ametufanya kuwa ufalme, tayari atatukomboa pia. Tukumbuke ya kwamba ufalme huu ambao Yesu ametupatia hatukuwa nao kwa asili, hasa sisi ambao ni mataifa kwa tafsiri ya Agano la Kale, yaani watu ambao walikuwa hawamjui Mungu, watu ambao sio wana wa Israeli ile ya kimwili, ile iliyoko mashariki ya kati ya mbali. Anasema ufalme huu hatukuwa nao kwa asili. Kilichofanyika ni kwamba Yesu alituondolea uadui ambao ulikuwepo kati yetu sisi na ile Israeli ambayo nimesema ile ya kimwili kama taifa, ambao ule uadui ulikuwa unatutenganisha sisi na watu wa Israeli, watu wa mataifa na watu wa Israeli. Kwa sababu kubwa iliyokuwepo ilikuwa ni kwa sababu ya Torati. Wao walikuwa wakiamini katika Torati, na hivyo walikuwa wakiamini katika Mungu, na hivyo sisi tulikuwa tuko mbali na wao.
Na ule ukawa ni uadui, Torati ikawa inatutenganisha kati yetu sisi na wao. Na Biblia inasema ya kwamba kwa ajili ya hiyo ndio maana Yesu akaja. Alichokifanya ili kusudi autawale ulimwengu mzima, ilibidi atubadilishe na sisi tufanane kama Israeli. Lakini Biblia inasema kuna tofauti kubwa sana kati ya Israeli hii ya kimwili na Israeli ambayo sisi tumefanyika. Kwa sababu hata wale Israeli wa kimwili na wao pia wamebadilishwa, wamekuwa wa Israeli wapya, wa Yerusalemu mpya. Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya pili kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 16, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa, yani watu nje ya Israeli, mataifa mengine, Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa, wote ninyi ambao zamani mlikuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa, na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanywa kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Sisi tuliokuwa mbali tumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Na ule ukaribu ndio unasababisha leo Mungu aseme kwamba ipo siku moja ambapo Mungu atakwenda kubadilisha pale unakopitia na magereza unayopitia. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake. Akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hivyo ule uadui uliondolewa kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo. Na kupitia huo uadui akafanya hawa wawili kuwa mmoja, yani Israeli na watu wa mataifa kuwa mmoja, lakini mpya. Ina maana tukiwa ndani ya Kristo na sisi tumekuwa Israeli, tumekuwa wapya. Na wale pia Israeli ambao wa kimwili wakiwa ndani ya Kristo tunakuwa tunafanana nao kwa sababu tumefanyika kuwa upya. Wale wakiamini na sisi tukiamini, basi tumefanyika kuwa upya. Na ule upya ambao Mungu amesema ametuweka kuwa karibu na yeye sana. Na kwa sababu ya kutufanya kuwa karibu na yeye, kuna jambo ambalo Mungu amesema ipo siku anakwenda kukuondoa, na wengine ni sasa hivi ambapo unakwenda kunisikiliza. Ndio kwa sababu ya huo msalaba kutuondolea uadui na kutufanya kuwa mpya, ndio sababu Biblia ikaandika kututhibitishia na kutuhakikishia kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa sisi tumeingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa ajili ya Yesu Kristo tumefanyika kuwa na rehema na tumefanyika kupatanishwa na Mungu ndani ya Israeli na Israeli yenyewe mpya. Na kwa sababu hiyo Biblia imetuhakikishia kwamba tutarithi pamoja na Ibrahimu katika Kristo Yesu. Zile ahadi za Mungu za Ibrahimu na zenyewe tunazirithi katika Kristo Yesu. Ile Wagalatia sura 3 mstari wa 26 mpaka mstari wa 29 una maneno hayo, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa sababu hiyo tumekuwa warithi sawasawa na ahadi. Na tunajua kwamba Ibrahimu, ahadi ambazo Mungu alikuwa kamwahidi kupitia Yesu Kristo, tumefanyika kuwa Israeli mpya. Na sasa hivyo tunakuwa tunarithi yale ambayo Ibrahim pia aliahidiwa, aliye mwanzilishi wa Israeli. Naam, tunaahidiwa mambo mengi, na moja kati ya mambo ambayo tumeahidiwa pia ni kutawala, yaani kuwa wafalme. Ukisoma ule Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 5 inasema wazi, wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana njaa, hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Kwa hiyo tutatawala hata milele na milele, kwa sababu ametufanya kuwa ufalme, na sisi ni ufalme, na ametuweka karibu na yeye. Na kwa sababu hiyo Mungu amedhamiria kuwa anawatoa wafalme wake wote Kutoka kwenye mateka walioingizwa na watu ama wamejiingiza wao wenyewe, ili mradi wawe na moyo wa kutubu na kunyenyekea Mungu. Ameniambia nikwambie hayo kwa sababu tumefanyika kuwa ufalme na tuko ndani ya Kristo kupitia Yesu, kupitia msalaba, na tumefanyika kuwa Israeli mpya na tunarithi ahadi zote ambazo Ibrahimu alikuwa amepewa, na moja kati ya ahadi ni kutawala na kumiliki. Yesu ameniambia nikwambie, Roho Mtakatifu amenisukuma nikwambie, akisema hivyo. Kwa sababu hiyo Mungu amedhamiria kuwatoa watoto wake wote, anawaita ufalme, kutoka kwenye kila aina ya mateka, ama wamejiingiza wao ama wameingizwa na watu wengine, ili mradi tu uwe na moyo wa kutubu na roho ya kunyenyekea, kama ilivyoandikwa katika Isaya 57:15, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Kufufua maana kuwatoa katika jela ya mauti. Na kwa sababu hiyo Mungu anasema nikwambie, yuko radhi sasa kuingilia kati kwenye jambo ambalo kwa vyovyote vile limekufanya kuwa katika mateka wa kila namna. Na siku hiyo imefika. Ni siku hiyo imefika. Kama vile ambavyo hakuna aliyekuwa anajua siku ambayo utakaozaliwa, lakini siku zikazidi kwenda, akazaliwa Yesu, wakazaliwa wakina Petro, wakazaliwa kina Yohana, wakazaliwa watu wanadamu tofauti tofauti, na siku zikaenda zikaenda, hakuna aliyejua utazaliwa, lakini ilifika siku ukazaliwa. Ndivyo ambavyo vile vile ambavyo siku zimekwenda na ukapatikana ukazaliwa, ndio vile vile Mungu anasema kuna siku moja inakuja ambayo amekusudia kwa ajili ya kukutoa katika umateka ulionao wa kukosa pia ajira. Mungu amesema nikwambie maneno hayo. Amesema ameweka majira mwenyewe na nyakati mwenyewe. Mhubiri 3:1-4-8 inasemaje? Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kuna amani inakuja katika maisha yako wewe ambaye mambo yako yametawanyika na unalia kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya familia yako. Mungu anasema kuna wakati wa vita, lakini upo pia wakati wa amani, na amekusudia kuuleta, na Mungu akupokeze katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie mfano mmoja tu. Nafikiri hapo kama mwana wa nabii nitakutabiria pia. Mfano mmoja ambao Mungu alionyesha kuwakomboa wafalme wake. Wakati fulani Israeli ilimkosea Mungu. Ukisoma sura ile ya 52 ya kitabu cha Yeremia, na Biblia inasema wazi, walimkosea Mungu kipindi cha mfalme mmoja alikuwa anaitwa Sedekia. Na kwa sababu walimkosea Mungu na Mungu akakasirikia, akawachukua, akawapeleka, akaweka kwenye umateka wa nchi ya Babeli. Walivyokuwa katika ule umateka, Biblia inatuambia wazi ya kwamba siku zilikwenda sana. Lakini baadaye mfalme yule wa Babeli aliondoka akafa, akaja mfalme mwingine wa Babeli. Na wakati amekuja mfalme mwingine wa Babeli, yule mfalme mwingine akagundua ya kwamba katika waliotekwa wale wa Israeli kuingia nchi ya Babeli kuna mfalme pia naye alitekwa. Na yule mfalme aliingizwa jela. Na Biblia inasema kwa neema ya Mungu, Mungu akaruhusu mfalme mpya wa Babeli asababishe mfalme yule wa Israeli atoke jela. Na leo Mungu atakwenda kukutoa katika jela uliloliingia katika jina la Yesu. Ni kweli wana wa Israeli waliingia jela kwa haki, maana walimkosea Mungu, lakini pia ni kweli Mungu alikwenda kumuondoa yule mfalme Yehoyakini. Na siku ya leo Mungu atakwenda kusababisha ile misingi ya magereza iliyokufunga, ya umasikini, ya shida, ya uchungu, ya vilio, ya misiba, ya addiction, Mungu anakwenda kuisilence na kuimaliza, na misingi itatikiswa na utatoka tena. Utatoka tena. Amen. Tuangalie huu mfano kwa haraka. Yeremia sura ile 52 ule mstari wa 31 na mstari wa 34. Uangalie jinsi Mungu alivyomchukua hatua kwa hatua huyo mfalme aliyetolewa jela, na Mungu atakufanyia pia na wewe katika hizo hatua. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamisha kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, inatajwa siku.
Tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 30 kutokea wakati wa kuhamishwa kwake Yehoyakini. Anasema Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli, naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake, na kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme wa Babeli. Kila siku alipewa posho hata siku ya kufa kwake, siku zote za maisha yake. Haleluya. Mfalme Yehoyakini mfalme wa Yuda aliondolewa katika gereza, gereza ambalo wao wenyewe walijiweka kwa sababu ya kumkosa Mungu. Acha nikwambie ya kwamba Mungu anakwenda kukuondoa katika hilo gereza, hata kama umejiweka mwenyewe, hata kama ni kwa makosa yako mwenyewe, lakini Mungu amedhamiria kukutoa kwa sababu wewe ni uzao wake, na baba hawezi kuona akimwona mtoto wake anavumilia siku zote, anateseka siku zote akavumilia. Hapana, Mungu amesema anataka aende akutoe katika huo mateka uliokuwepo nao. Angalia hatua ambazo atakazo kupeleka. Cha kwanza, lazima iwepo siku. Na ukiangalia ilitajwa siku kipindi cha mfalme huyu anapotolewa Yehoyakini. Ilitajwa siku ya kujiliwa kwake na kutolewa. Haijalishi umekaa muda gani gerezani, ipo siku imepangwa na Mungu kuja kukutoa. Ilitajwa pale siku sijui 25 mwezi wa 12 hafu mwaka wa 30 kutoka siku ambapo Yehoyakini amehamishwa. Biblia inasema wazi ya kwamba ipo siku kwa kila jambo na kila majira. Siku imekuja, siku inakuja ambayo Bwana ameipanga ya kukutoa tena. Nimekuona ukilia sana, na Mungu anasema machozi yako ameyaona, na kilio chako amekisikia, na msiba wako umemfikia. Anakwenda kukuondoa katika hayo mateso. Haleluya! Maana siku imepangwa, ili mradi tu usiimisi, imekusudiwa. Unaweza ukalia sana ukajiuliza, mchungaji, ni siku gani hiyo? Mimi ninajua kwamba Mungu ameniambia ipo siku ambapo merikebu itashuka na mizigo yako. Utaamua mwenyewe uweze kupakua ni mzigo gani: mzigo wa ndoa, mzigo wa kazi, mzigo wa biashara, mzigo wa maisha yako, mzigo wa amani, mzigo wa watoto, utapakua mwenyewe. Lakini merikebu nzima imeshuka na imetua nanga katika bandari kwa ajili yako. Utatoa mwenyewe unachokitaka, maana Bwana amekusudia na atatenda. Ipo siku kwa ajili yako. Kwa cha kwanza ilitangazwa siku, na siku inakuja katika jina la Yesu. Cha pili, Biblia inasema mfalme wa Babeli akainua kichwa cha yule mfalme ambaye alikuwa gerezani. Sikia nikwambie, umetembea sana kwa kuinama, ukiwa unawaza sana. Watu wamekuweka chini, wamekushusha chini. Hata mwenyewe unaota ndoto ya kwamba umekandamizwa chini. Lakini Biblia imesema wazi, hata huyu mfalme Yehoyakini alipokuwa gerezani aliinamisha kichwa chini. Hakuwa anatembea kifua mbele, maana alijiona kwamba yeye ametekwa, amefungwa, hana namna, hana thamani. Dunia imemwekea mipaka. Inaona watu ambao wamewekewa mipaka ya kwamba hawatafanikiwa katika miji yao, na shetani anataka warudishwe kijijini waende wakateseke. Lakini Biblia imesema hivi, pamoja na kwamba walikuwa kwenye mipaka, huyu mfalme Yehoyakini siku ilifika akainuliwa kichwa. Maana yake sasa akatazama juu zaidi, akatazama zaidi ya mipaka yake ya magereza, akatazama zaidi ya mipaka yake ya mafungo aliyokuwa amefungwa. Ndio ninaona wewe unaanza tena kuinuliwa, utaanza kutazama zaidi ya shida uliokuwa nayo, utaanza kuona zaidi ya fursa uliokuwa nayo. Mungu anakuondolea ile pale mipaka ambayo wamekuwekea kwamba hautafanikiwa katika mji uliozaliwa, hautafanikiwa katika mji ambao uko hapa, hautafanikiwa mjini na mashambani. Lakini leo nakutabiria kwamba Mungu amesema anakwenda kuinua kichwa chako. Hautainama tena, hautatembea tena kwa kuinama kwa unyonge, lakini Bwana amekuinua na atakusaidia. Akamuinua kichwa yule mfalme Yehoyakini, na alipomuinua kichwa, hatua iliyofuata akamtoa gerezani. Sikia nikwambie, unatoka gerezani sahihi, unatoka katika magereza, unatoka tena. Mungu ametuma malaika wake wa kukutoa. Unatoka katika shida ambayo unao katika jina la Yesu. Nitakuombea baadaye, lakini utatoka katika shida hiyo. Hatua iliyofuata, Biblia inasema wazi, akamsemesha maneno mazuri. Kwa nini aliamua kumsemesha maneno mazuri? Kwa sababu ametoka jela, ametoka magerezani, ametoka kifungoni. Iko wazi ya kwamba mtu akiwa katika magereza watu watasema mengi sana. Ukiachwa watu wanasema mengi sana. Alikuwa anajiona na yeye, alikuwa anajidai na yeye, ndio maana na yeye kwanza Watu wanaongea maneno mengi sana. Watu wanasema kwamba huyu mtu alikuwa na kimbelembele sana. Huyu mtu umesema maneno mengi sana kwa sababu uko ndani ya jela. Wanakuona ni wewe ni omba omba, wanakuita omba omba. Wamekuona kwamba haufai, hauna maana. Wamekusemea maneno. Nakumbuka mtu mmoja alisha kumwambia mtu, mimi siwezi kuwa rafiki yako kwa sababu wewe ni masikini, lakini ninamjua yule aliyetamkiwa hayo, saizi yuko juu kuliko yule aliyetamka. Sikia nikwambie, hayo ni maneno yakiwa ndani ya gereza. Lakini Mungu aliye hai, aliye juu mbinguni, anabadilisha tena maneno, anakutoa gerezani, anakwambia wewe sio mama tasa, utakuwa mama wa watoto wengi. Anakwambia tena, wewe ni mama sio wa msiba, lakini ni mama wa kicheko. Wewe ni baba ambaye hautalia tena, ni baba wa kicheko. Anakuona unataka kujinyonga, anasema bado utaishi kwa sababu Bwana amekusudia maisha yako yaendelee mbele. Ana maneno mazuri tena kwa ajili yako. Biblia imesema kwamba tunajua anatuwazia mawazo yaliyo mema, kutupatia tumaini siku zote za mwisho. Acha Mungu akuoteshe ndoto. Unaposikiliza na kupata ujumbe, akuoteshe ndoto ya kukuonyesha mambo mema, ya kwamba umevuka lile daraja, ya kwamba umevuka ule mto tena, ya kwamba umeshinda matatizo yako, ya kwamba umepanda kwenye ule mlima, ya kwamba umegeuka, ya kwamba umejutia dhamiri zako na kutubu mbele za watu, ya kwamba nilimkosa Mungu na Mungu akaniweka katika umateka, nikiwa mtumishi wa Mungu na Mungu akaniweka katika umateka, na leo hii najijutia, nasikia uchungu. Mungu anasema kwamba atakwambia karibu mwanangu, kama yule mwana mpotevu ambaye baba yake akasema karibu mwanangu, hautakuwa mtumwa wangu, lakini utabaki kuwa mtoto wangu. Haleluya, haleluya. Mungu anasema na maisha yako sasa. Hakuna kujidharau, hakuna kujidharau. Maana Mungu anakuzungumzia maneno mazuri sasa. Anakuzungumzia maneno mazuri badala ya mengi uliosemwa wakati ukiwa gerezani, wakati ukiwa kifungoni. Biblia inasema yule mfalme akapewa kiti cha kifalme, tena kiti juu ya wafalme waliokuwa pamoja naye. Sikia nikwambie, inawezekana katika jamii yako wewe peke yako tu ndio haujaolewa, lakini Biblia inasema wazi, akapewa kiti juu ya viti vya wafalme waliokuwa nao. Wale mabinti waliotangulia, utapewa nafasi ya kuolewa, utapewa ndoa yako ambao kwa hakika hawa wafalme watakuwa wako juu yao. Hao wengine waliotangulia watakuwa kweli wewe uko mbele yao. Hata maprofesa watakuita profesa, hata watu waliobarikiwa watakuita umebarikiwa, matajiri watakuita tajiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Ufungwa wako unaondolewa na kiti chako unapewa sasa. Akanichukua akaniweka panapo nafasi. Kuna nafasi Mungu anakwenda kukupatia. Huyu mfalme akapewa kiti cha ufalme. Mungu wa mbinguni akikuona unalia, akija akakufuta machozi, huwa hakuachii hapo ya kwamba tu amekufuta machozi, lakini Mungu wa mbinguni akisha kufuta machozi huwa anakuongezea kitu, anakuongezea kicheko. Na kiona kicheko kwenye maisha yako, na kiona kicheko tena kwenye maisha yako, tabasamu lako linarudi, furaha yako inarejea katika jina la Yesu Kristo. Yaliyotawanyika yanarudi tena katika jina la Yesu. Na baada ya hapo Biblia inasema hivi, akambadilishia mavazi yaliyoitwa yake. Anasema akambadilishia mavazi yake ya gerezani. Yaani sio mavazi ya gerezani, mavazi yake ya gerezani. Maana yake ni kwamba kuna mavazi ambayo katika magereza alikuwa anatambulikana huyu mfalme ndio huwa anayavaa. Ndio hayo mavazi ambayo wewe unatambulikana. Wanakuita ombaomba. Si unajua wamekuvisha vazi la ombaomba. Wakikuona tu wanakuita ombaomba, wanafunga milango, wananyua vioo juu ya magari yao, wanakupita kwa sababu wanajua wakikusalimia utawaomba. Ni kweli unaomba na wamekuita ombaomba, lakini Mungu anakubadilishia hilo vazi la gereza ambalo watu wamekujua, wamekufahamu. Ni kweli hauna mavazi kabisa ya kimwili sahihi na watu wamekukariri kwa nguo moja, mbili, tatu ambazo ulizo nazo, lakini Mungu anakwenda kukubadilishia maisha kabisa kabisa. Wamekuita kuwa bachelor, Mungu anakubadilishia jina, atakuita kuwa mtu ambaye ni baba wa watoto wengi, ni mama wa watoto wengi. Sikia nikwambie, yule vazi la kitasa, la utasa uliovalishwa, Mungu anakuita kuwa mama na baba wa mataifa mengi. Maana Bwana amekusudia yale mavazi aliyokuwekea, anakwenda kukubadilishia kabisa. Sikiliza nikwambie, haya maneno si utani. Watu walio na Mungu wameyashuhudia haya. Hata watu ambao wanakuhubiria walikotoka wanakujua. Mungu ana uwezo kubadilisha in a blink of an eye, katika kukapua tu kwa jicho mambo yakabadilika. Na Mungu amekusudia mambo yabadilike mbele za macho ya watesi na maadui zako. Anakuwekea kiti mbele za maadui zako, na hao wa maadui zako watajua kwamba Bwana ameamua kufanya jambo jipya. Haleluya. Kwa akambadilishia mavazi. Naona Mungu akubadilishia mavazi sasa.
Yule ambaye ulikuwa hauna ajira, Mungu anakurejeshea mavazi yako tena ya ajira. Anakwenda kukupatia kazi na utafurahi tena. Kuna watu ambao wamekucheka kwa sababu watoto wako wamefukuzwa shule. Kuna watu ambao wamekucheka kwa sababu ndoa yako haikai vizuri. Mungu amesema yaliyotawanyika anakwenda kuyakusanya tena. Watoto wako waliokusahau watakukumbuka, watakukumbuka tena. Na zaidi ya hapo, Biblia inasema hivi, alipobadilishiwa mavazi yule mfalme akawekwa akala pamoja na mfalme. Na Biblia imesema kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, na amesema mtaketi na kula pamoja nami katika ufalme wangu. Mungu anakwenda kukuketisha na watu ambao wanaeleweka. Utakula pamoja na wafalme. Utajua kwamba Mungu amekuheshimu na amekuheshimisha kwa sababu ameona una moyo wa kutubu na kunyenyekea. Mungu wa mbinguni atende jambo hili kwa sababu amesema nikwambie, anakutendea, na siku ipo atakuketisha, utakula pamoja naye. Na kingine cha mwisho alichokifanya mfalme, Biblia inasema mfalme alipotolewa, mfalme wa Babeli akampatia posho. Mfalme Yehoyakini alipotolewa katika magereza, mfalme wa Babeli akampatia posho. Posho unajua maana yake nini? Mfuko, pesa. Akawa anampatia posho kila wakati na kila siku, siku zote za maisha yake. Aliyeinuliwa na Mungu. Pesa sio kitu cha kupigia kelele. Pesa sio kitu cha kupigia kelele. Pesa huwa inaweza kumtafuta mtu. Unajua watu wanakimbiza hela, lakini hela inaweza ikamkimbiza mtu. Ndio unashangaa mtu, Mungu ametenda hili, kabla hajamaliza katenda na lingine. Sikia nikwambie, huo mfuko wako ambao huwa mpaka unausahau. Tangu asubuhi ukivaa suruali mpaka jioni unausahau, unakuja kukumbuka jioni tu wakati unavua suruali. Maana hamna kitu mfukoni cha kupeleka mkono, kwa sababu hakuna hela, hakuna posho. Mungu akupatie posho katika jina la Yesu. Akupatie posho katika jina la Yesu. Akupatie posho katika jina la Yesu. Ile hela unayoitafuta kwa ajili ya ada, ile hela unayotafuta kwa ajili ya kusomesha watoto wako, ile hela unayotafuta kwa ajili ya kujenga nyumba na kumalizia nyumba yako, ile hela ambayo unaitafuta kwa ajili ya kuendeleza kanisa lako, Mungu akupatie sasa katika jina la Yesu. Na siku imefika, wakati wa kujiliwa ndio huu hapa. Umelia peke yako, umefunga na kuomba. Bwana ananiambia kwamba wakati wa kukujilia umefika, usilie tena. Uanze kuomba maombi ya kushukuru. Posho inaingia sahihi, pesa inaingia sahihi. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni tajiri. Katika mkono wake wa kuume kuna nguvu nyingi na mkono wake wa kushoto kuna utajiri sana. Biblia inasema yeye ndio atupatia nguvu za kupata utajiri. Maana Mungu ni Mungu wa utajiri. Fedha na dhahabu ni mali zake. Sasa sababu ni mali zake, mimi ninamsihi sasa kwa ajili yako aziachilie, azimimine kama mvua kwenye maisha yako, azimimine katika pochi yako. Wewe mwanamke ambaye ukishatoka Jumapili na pochi yako unaweka nyumbani, unarudia Jumapili nyingine kuikunguta vumbi, uende tena kanisani kwa sababu pochi hainaga pesa, wallet hainaga pesa. Mungu ananiambia nikwambia kwamba si shida, wakati umefika sasa, anamimina na kumwaga uwezo na uchumi kwako katika jina la Yesu. Ijue tu siku hiyo ambayo imepangwa, na uwe na moyo wa kunyenyekea na kutubu pale ulipokosea. Na Bwana wa mbinguni anasema kwamba imekwisha kuwa. Acha niombe kwa ajili yako sasa. Road pashando huko tolabasheraba. Ndipo ninapotangaza na kutabiri ya kwamba imekwisha kuwa kwa jina la Yesu. Imekwisha kuwa kwa jina la Yesu. Hayo magereza yaliyokuwa yamekutesa, yamekufunga, ninatuma tetemeko lile ambalo lilitetemesha kipindi cha Paulo na Sila, likatetemesha milango ya magereza na utoka katika jina la Yesu. Hayo magereza ya ugonjwa ambayo ninakuona hapo umelala na ndugu yako amelala, unasikia uchungu, magonjwa kauka kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ya damu, ukimwi, kansa, magonjwa ya mifupa, kauka kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja roho za magonjwa, ninaondosha roho za udhaifu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninaondoa ukame na ukavu wa kuwa na posho na pesa, na ninaondoa kilio na msiba. Wakati wako umefika, siku yako imewadia na Mungu amekupokeza. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Pokea posho kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako. Pokea uhuru wako. Ni Bwana ametangaza kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Wewe uliokuwa na moyo sasa wa kutubu na kunyenyekea na unatamani uokoke au rudi kwa Mungu kwa sababu uliokoka na ukarudi nyuma, na umesikia maneno haya, umejua kwamba Mungu amesema na wewe tena kwa sauti kubwa ndani ya moyo wako, imekuwa ikiwa amplified, ikiwa kubwa na kubwa. Acha tuombe maneno haya, nifuatishe, alafu jiweke vizuri na Mungu, uokoke na maisha yako yaendelee salama kwa kuwa huru, na Mungu akubariki. Sema, Bwana Yesu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ninakuita leo Bwana, uniokoe. Ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana wangu na Mungu alikufufua katika wafu. Ninaomba unifutie dhambi zote, na ninatangaza kwa kinywa changu ya kwamba leo nimeokoka. Shetani rudi nyuma, dunia rudi nyuma, nimemfuata Yesu. Kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, uendelee salama.